Mambo vipi mtazamaji wangu wa channel yetu pendwa ya Dar Live Trends. Karibu sana katika channel yetu, na ili uwe wa kwanza kupata zile update zote zinazo trend za mastaa wote hapa Afrika, unachotakiwa wewe ni kitu kimoja tu bwana. Kitu hicho bwana ni kusubscribe, lakini pia usisahau ku turn on notification yetu ili uwe wa kwanza kupata zile update zote zinazo trend za mastaa wote hapa Afrika, lakini pia worldwide. Na ili uwe wa kwanza kupata hizo update zetu, unachotakiwa wewe ni kama nilivyokuambia, usisahau kusubscribe, lakini pia ku turn on ama kubonyeza hiyo alama ya kengele itakayotokea katika simu yako. Lakini pia kumbuka ya kwamba mambo ni mengi, japokuwa muda ni mchache, lakini kile kile kichache tunachokipata sie tunashare na nyie mafansi wetu, kwa sababu nyie ndio watu pekee ambao mnaweza kutufanya sie tunaweza kufanya kazi kwa bidii zaidi. Lakini pia upo na mimi mtangazaji wako Miss Kidzei. Lakini pia leo nataka nikuletea habari inahusiana na mwanadada Zari the Boss Lady kutoka pande zile za Uganda. Mwanadada Zari amekuja na nini sana? Tunajua mwanadada huyu ni mwanadada ambaye anakuwaga na mambo yake mengi mengi sana, lakini leo Zari bwana amekuja kivingine kabisa na amesema ya kwamba mwanadada Zari huyu ambaye tunamjua kwa sasa hivi ni mwanadada ambaye ni Zari hasa ni kweli, kwa sababu mwanadada Zari sasa hivi ni mwanadada wa pekee sana, na ameamua kuwa mtu ambaye anapendwa na watu wengi kutokana na yale mabadiliko yake makubwa sana yaliyojitokeza, licha ya kupendwa na watu wengi pia, lakini na yule mzazi mwenzake ambaye ameweza kubahatika kupata naye watoto wawili, ambaye anajulikana kwa jina la Zari, ambaye anajulikana kwa jina la Diamond. Diamond bwana kwa sasa hivi anaonekana ni mzazi ambaye anaipenda sana familia yake, ambaye aliweza kubahatika kupata watoto na Zari, yani kiufupi familia ya Zari. Watoto hao bwana ni watoto ambao wanaonekana sasa hivi wapo beneti sana na baba yao kuliko kitu kingine chochote kile. Tumeona hapa juzi kati Zari alivyodondoka hapa TZ, mambo yaliyoendelea si mambo madogo jamani. Tunaona Zari sasa hivi ni mwanadada ambaye ameamua kubadilika na ameamua kufanya vile vitu ambavyo kwake anahisi ni effectively, na utoto umeisha sasa. Sasa hivi ameshakuwa mtu mzima na ameamua kufanya mambo ya kiutu uzima. Na Diamond pia amefunguka na kusema ya kwamba kwa sasa hivi bwana, Zari ambaye anamjua sasa hivi ni Zari ambaye alitamani amjue miaka michache iliyopita, na anasema kwa sasa hivi hajutii kuwa na Zari na wala hajutii kuwa na watoto na Zari, kwa sababu Zari ni mwanamke wa kipekee sana kuliko baby mamas yake yoyote yule. Hayo ni maneno yake Diamond Platnumz. Hivyo basi kama alivyosema mwanamuziki ama yule mzazi mwenzake Diamond ya kwamba ana haki ya kumpenda mwanadada Zari, kwa sababu mwanadada Zari ni mwanamke ambaye kwake hajutii kabisa kuwa na yeye ama hajutii kabisa kupata watoto naye, kwa sababu anaonekana ni mwanadada ambaye ana akili sana. Kwa sasa hivi ni mwanadada ambaye amebadilika sana, na ndio maana tunaona sasa hivi wapo vizuri sana, wanaelewana sana kutokana na mambo ambayo Zari ameweza kuyafanya, na Diamond kwake anatamani Zari aendelee kuwa hivyo hivyo na achane na yale mambo ya kufuatilia mambo ambayo watu wanayasema, kwa sababu siku zote wanakuambia maneno ya kuambiwa bwana si maneno mazuri, maneno ya kuambiwa na kufanya wewe uweze kugombana na mtu kutokana na sababu ambazo hazina maana. Na hivyo Diamond hajutii kabisa kuwa na mwanadada Zari, kwa sababu mwanadada Zari ni mwanadada ambaye anaonekana anajielewa sana kwa sasa hivi, na hiyo ndizo sababu ambazo Diamond ameweza kuzisema juu ya mwanadada Zari ya kwamba anampenda na anatamani hata angekuwa. So bwana, kama alivyosema mwanadada Zari ya kwamba sasa hivi ni mwanadada ambaye ameamua kujirudi na kuwa pamoja na mzazi mwenzake, kwa sababu siku zote watoto wakiwa katika matabaka ama siku zote watoto wakiwa ama wakibezi upande mmoja huwaletea watoto picha mbaya, huwaletea watoto kuwa na chuki kati ya upande mwingine, kwa sababu Diamond alikuwa yupo mbali sana na watoto wake, hakuwa karibu sana na watoto wake. Hivyo basi pale iliweza kuwaletea watoto kuwa kama vile ama kujiona kama vile hawana baba, kwa sababu wameshazoea siku zote kulelewa na mama yao, kila kitu mambo yote yana usovu ni mama. Lakini sasa hivi bwana, tunaona mwanadada Zari ameamua kujirudi na ameamua kuwa perfect sana na mzazi mwenzake, kuwa kwa pamoja zaidi, mwisho wa siku mpaka ameamua kuwaleta watoto. Yote hiyo ni kwa sababu mwanadada Zari sasa hivi ameamua kutulia na ameamua kujirudi na kuwa mtu mzima.
Na kuachana na mambo yote ya maskendo skendo yote yaliyokuwa yanaendelea, kwa sababu siku zote mambo yote yanaishi na siku zote watoto baadaye watakuja kuona, siku zote watoto watakuja kujisikia vibaya mwisho wa siku watakapojua watoto kama baba na mama walikuwa hawapo pamoja. Hivyo basi kama alivyosema mwanadada Zari ya kwamba yeye na Diamond tusitarajie kama kuna ndoa ambayo itaendelea hapo, bali kwa sasa hivi wameamua kurudi na kuwa kitu na mzazi mwenzake, na ameamua kuelewana na mzazi mwenzake kwa sababu ya watoto, kwa sababu mwisho wa siku watoto watakuja kujiuliza ni kwa nini baba na mama walikuwa wapo pamoja, ni kwa nini mimi na baba hatukuishi kwa pamoja. Hivyo basi hivyo ndio vitu ambavyo Zari aliweza kuvifanya na ili kuwafurahisha watoto wao ama watoto wake, kwa sababu siku zote bwana, watoto ukitaka wawe na amani, watoto ukitaka wawe na nini, wanatakiwa wawe na mahusiano mazuri kati ya baba na mama. Hivyo basi ndio kitu ambacho Zari ameamua kukifanya kwa watoto wake ili kuwaridhisha watoto wake, ili kuwafanya watoto wake wawe na furaha, wawe na amani zaidi, kwa sababu siku zote bwana, familia nzuri ni ile familia ambayo ina upendo na amani ndani yake. Na tusitarajie kama kuna ndoa kama alivyosema Zari ya kwamba, ama zile skendo ambazo zilikuwa zinaendelea kwamba Zari ameamua kurudi kwa Diamond na yeye ndo atakayekuwa ni mke halali ambaye ataolewa na Diamond. Hivyo vitu Zari ameweza kuvikanusha na kusema kwamba hakuna kitu kama hicho jamani. Hivyo basi kama alivyosema mwanadada Zari ya kwamba hawezi kulifumbia macho ama hawezi kuyafumbia macho yale mambo ambayo yanaendelea kutokana na zile skendo skendo ambazo zitaweza kuendelea kati yake yeye na Diamond, ama mtu yoyote ambaye atajitokeza kumgombanisha kati yake yeye na Diamond, yeye hataweza kumkalia kimya kabisa, hataweza kumfumbia macho, bali ataweza kumpa ukweli wake. Na hivyo tumeona bwana kama alivyompa ukweli yule ama yule meneja wake ambaye anajulikana kwa jina la yule mwanababa ambaye anajulikana kwa jina la, nahisi mshamuelewa, hakuweza kumfumbia macho jamani yule mtu ambaye aliweza kumkosoa yeye kwa sababu ya vitu ambavyo vilikuwa vinaendelea hapo baada tu ya yeye kudondoka hapa TZ. Mambo mengi sana watu walisema, watu wengi wengi sana waliweza kuzungumza juu yake, lakini mwisho wa siku Zari hakuweza kuvumilia na aliamua kusema, na bado anaendelea kusema kwamba mtu yote ambaye atajitokeza kumgombanisha ama kuleta maneno kuhusiana kutokana na yeye na mzazi mwenzake hataweza kumkalia kimya kabisa.
Ndugu mtazamaji wangu, sasa hivi ni time yako hiyo hapo ya kuweza kudrop comment yako. Andika maoni yako hapo chini ya video ambapo kuna sehemu imeandikwa comment. So unaweza kuandika chochote kile, lakini kwa kutumia lugha fulani ambayo itaweza kwenda sawa na kila mtu ambaye ataweza kuona. Lakini pia usisahau kusubscribe, lakini pia kuweza kuturn on notification yako, kushare na kulike pia utakuwa umetisha sana. E bwana, kaa hapa hapa, hapa ni sehemu yako salama kabisa ya kuweza kupata kila kitu ambacho wewe utafurahi.